Na karibu kwenye Nirvana. Mimi ni Deogratius Kitama. Nirvana inakuletea yote yapendayo kwenye mitindo, yani fashion, sanaa, urembo, bila kusahau staili za maisha. Wiki hii tupo naye superstar wa muziki na fashion, Ben Pol, Ben Weasel. Wakati DKT Tanzania wakituelezea juu ya imani mbalimbali potofu kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango. Na kwenye Fashion News, Dua Lipa akifanya onyesho lake la mitindo la kwanza kupitia lebo kubwa duniani Versace. Afrika Mashariki, mimi ni Deogratius Kitama, kipindi na Nirvana. Karibu kwenye nusu saa yote yapendayo kwenye mitindo, kama tunavyosema fashion, kwenye sanaa, urembo, bila kusahau style za maisha. Sasa kwenye style za maisha tumeanza na mfululizo wa vipindi vipya tunavyoviita Sema Nao, mahususi kuhusiana na masuala ya familia, kujenga familia, mahusiano na umuhimu wa kupangilia familia. Hii ni kwa ushirikiano mkubwa kabisa nao DKT Tanzania. Leo natokea hapa Levant, Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Mgeni wangu ni mwanamuziki superstar wa miondoko ya R&B na Bongo Flava, Ben Pol. Nashangaa mpaka leo sijai kukuhoji.
Hata mi nashangaa, hata mi nashangaa sana, nashangaa.
Mambo vipi?
Poa, you good?
I'm good. Yourself?
Fine kabisa.
Yeah.
Unajua, we are very close to the point that tunasahau kama hatujai kufanya interview.
Yeah.
Right?
Hajai kufanya interview.
Tunaongea friendship na nini na nini, but here we are.
Yeah.
Kila kitu, everything happens for a reason.
Here we are. This is true.
Hii ndo time ya Mungu, au sio?
Mungu ndo alikuwa amepanga, God's timing wanasema.
Yeah.
Alikuwa amepanga kwamba sasa hivi ndo inabidi hili litokee. You look great.
Yeah. Thank you.
Nani amekuvalisha?
Nice. Mgombelwa.
Mgombelwa.
Yeah, Mgombelwa, yeah.
Okay. Tumemwona ni brand ambayo tumekuwa tukisikia hivi karibuni. I love it, I love it, I love it.
Yeah.
Very nice, very smooth.
Sawa sawa.
Lakini kwenye mitindo yako hatuja kuona before ukijaribu something that's too dramatic kama hivi.
Asante sana.
Usually you like it clean, you like it crispy.
Yeah.
Nimevaa shati hili kwa sababu nidhani na ungekuja umevaa namna hii kwa sababu you like very classy looks.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah. Mara moja moja, tuseme kama maybe 4 or 5 times a year, naweza kidogo nikaenda crazy kidogo, lakini
Yeah. Ukapinda pembeni kidogo. Yeah. But you're not a crazy guy. You're not a crazy guy.
yeah.
Mimi nakufahamu, lakini nakufahamu kama kijana mtaratibu, mstaarabu sana.
Yeah.
Nilikuwa namwambia crew yangu wakati nakuja kumwambia kwamba Ben ni mmoja kati ya watu ambao yani kufika swala la ustaarabu, he's very very polite, he's very civil kama ambavyo wanasema. Lakini kwa mtu ambaye hakufahamu ama mtu ambaye unataka amfahamu Ben ni nani, Ben Pol ni mwanaume wa namna gani?
Nashukuru. Ben Pol ni mtu ambaye kwanza anapenda sana kuvaa viatu vya watu wengine, especially kwenye maisha tu ya kawaida, daily life.
Right. Okay.
Unajua kuna watu hawawezi kabisa kuvaa kiatu cha mtu.
Kujiweka kwenye nafasi ya mtu mwingine.
Mtu anaweza akakuweka sehemu, for example, for 6 hours na hawezi hata kukosa usingizi kwamba wewe ulikaa pale, labda kuna jua, kuna nini, for 6 hours unamsubiri yeye, hata hiyo kitu haimuumi, unajua. So Ben Pol ni mtu ambaye nafikiria sana wengine kwenye vitu ambavyo nafanya na kwenye matendo yangu na
I love that. Kwamba huyu mtu ningefanyiwa mimi ningeichukuliaje?
yeah. That's number one. Number two, mtu ambaye pia is a work in progress. Ben Pol is a work in progress.
Work in progress. Okay.
Kwa maana kwamba kila siku najifunza, umeona, naona kila siku na grow, hata kama ni nusu inch, naona nime grow kutoka jana, kimaarifa, kiutu, kiimani, kikazi, kwa maana ya kwamba muziki, uandishi, uimbaji.
Asante.
So hivyo yani skills za maisha na vitu. So ni mtu ambaye Ben Pol is a work in progress.
It's a work in progress. I love that.
Yeah.
It's very layered. Yani ni kitu fulani ambacho kina layers nyingi. Ben Pol, moja ya nyimbo zake ambazo zinatamba kwenye vituo vya redio hivi sasa ni Kisebusebu.
Yeah.
Niambie Kisebusebu kidogo.
Kisebusebu we, kisebusebu we, kisebusebu we. Mara nataka ndoa nawe, mara staki nimegairi, mara twende kwa wazee, mara ngoja kwanza subiri. Yeah.
Kitu gani kikuja kwenye akili yako wakati unaandika nyimbo hii?
Kwanza nishaikuwa kwenye position hiyo ya kuwa kisebusebu. Na yeah.
Wewe.
Na nakumbuka yani hizo sauti zilikuwa zinalia kichwani za aliyekuwa mpenzi wangu kipindi hicho, muda mrefu sana, akicomplain kwamba sasa wewe
Si tumeongea vizuri jana?
Simuongee vizuri jana. Sasa so yeah, so hiyo ilikuwa ina ring kichwani.
Yeah.
Na nadhani ni matokeo ya hivyo discovering yourself, unajua finding yourself, unaanza kuona pia vitu ambavyo wakati mwingine ulikuwa unavifanya ambavyo wengine hawakuwa wanafurahia labda kwenye mahusiano au kwenye nini. Kwa hiyo yeah, ni kitu kama hicho, na wako wengi sana. Kwa mfano kama wanawake wana malalamiko mengi sana na wanaume visebusebu, mtu haende kumtambulisha kwao, haende kujitambulisha kwa mwanamke.
Message utumi.
Yani message utumi, mtu unakaa na mtu labda lete muda mrefu miaka mpaka 6 wengine, lakini hujawahi kwenda hata nyumbani kwao kujitambulisha. Kwa hiyo hivyo miaka inaenda sasa, unajua sijajipanga, hujajipanga wakati unaweza kununua say gari mpya, ukanunua nini, ukabadilisha nyumba, ukafanya nini, ukafungua kiwanda, lakini eti masuala yale ya kurasimisha vitu sijajipanga. Nataka kujipanga.
Anaogopa jamani.
Ndio wao visebusebu.
Ndio visebusebu. Wewe sio kisebusebu kwa sababu ulikuwa umeoa.
Yeah.
Lakini sasa hivi upo kwenye hatua za kutalikiana na alikuwa mke wako Anerlisa. Hiyo inaendeleaje?
Yeah, napata sasa siku hizi napata kigugumizi sana kuisemea, umeona, lakini vitu kama divorce au separation inaweza kutengana, inaweza ikawa ina hadhi ya nusu kifo kama mapenzi yalikuwa ni ya kweli.
Kutengana.
Inaweza kuwa na hadhi, yani level yake ya pain inaweza ikawa sasa na nusu ya kifo. Kwa hiyo ina uchungu kiasi hicho.
Ina uchungu kiasi hicho.
Kwa hiyo no, nilikuwa najisikia hivyo, yeah.
Ndio uchungu ambao unajisikia?
Lakini baada ya mapambano mengi sana niko fresh.
Uko vizuri.
Yeah.
Na sisi tunafurahi kusikia hivyo because you're such a nice guy na kila mtu anakupenda.
Nashukuru. Thank you.
Nadhani kila baada na kila watu kusikia vile kwa kweli tulihuzunika kwa sababu wakati mtu unapanga kuoana na mtu sio kitu ambacho unakuwa unakipanga.
Nashukuru sana. Yeah, kabisa.
You know, you want to have a beautiful life, unajua unakuwa mnapendeza and what not.
Yeah.
Yeah. Mlikutana wapi kwani wewe na Anerlisa?
2018 Nairobi ilikuwa kwenye mambo haya ya kazi, naenda kwenye press conference nini, naye ametokea, alikuwa wana sponsor sijui wao, kitu kama hicho.
Okay.
Sijui alikuwa amekuja na rafiki yake, sikumbuki vizuri ilivyokuwa scenario, lakini kwenye yale mambo ya hey, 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 this is my friend na nini na nini, ndio hapo connection ikatokea, and then vitu vika click tu. Baadaye ndio hivyo vitu vikaenda kudevelop kutoka urafiki wa kawaida, ushikaji, mpaka kuingia kwenye mahusiano, mpaka level za juu zaidi.
Uhusiano wenu lakini ulikuwaje wakati mnapenda, wakati mapenzi yapo shamsham?
Kawaida tu, unajua kikawaida yani, hiyo ni dunia nzima. Penzi anapoanza mwanzo anaanzaga kama anaanzaga na honeymoon. Unajua zile ule upya ule.
The honeymoon phase, yeah. Oh my God, oh my God.
Yeah. Yeah. Na vitu kama hivyo ya. So
Lakini kama naweza tu kuongelea juu ya hii, wakati upo naye Anerlisa, watu wengi walihisi kwamba ulikuwa naye kwa ajili ya pesa.
Kwanza, kitu cha kwanza ni mimi principle yangu moja ya maisha, sijai kumtofautisha mtu mwenye hela na mtu ambaye hana hela, au mtu tajiri na mtu ambaye sio tajiri. Sijai kutumia mzani huo. Achana tu na mahusiano, hata kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Sijai kuchagua urafiki au karibu na mtu kwa kutumia mzani huo. Ndio maana mimi hapo ukinikuta kwetu huko Nkuhungu, Mpunguzi huko Dodoma, tunacheza draft na washikaji, namna ninavyozungumza nao na level ninayokuwa, ndio hivyo hivyo nitakavyokuwa naongea na Bakhresa, ama nitakavyokuwa naongea na tajiri gani.
Kwa hiyo ungempenda vile vile angekuwa na pesa au asingekuwa na pesa?
Vile vile. Kwanza mimi almost imeenda almost mwaka mzima sijui kama ana tajiri au sio tajiri. Sikuwa najua.
Hakukwambia?
Hakuniambia. Yaani hatukuwa hiyo kwanza una topic kama hiyo mimi hapa topic kama topic ya aina hiyo hata haiwezi kutoka mdomoni. Ambapo una hela kiasi gani?
Unaishi gani hapa town?
Aishi mtu anaweza kumwambia tu yeye anauza maji au anafanya biashara. Okay, basi inaisha hapo.
Hivi sasa Ben Pol yupo single?
Sasa hizi niko kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano lakini yeah, ndio hivyo undercover. Yaani chini ya carpet, kwa sababu nimekuja kugundua vitu navyo vikiwa vinaenda sana nje vinaleta matatizo. Mnakuwa watu wanakuwa entitled, wanaanza kujisikia entitled kuona kwamba vitu lazima okay, sasa natakiwa iwe hivi.
Msipopost tu mshaachana.
Kwa hiyo lakini kwenye mahusiano kabisa.
And you're happy.
Very happy.
Mpenzi wako ambao uko naye hivi sasa na mipango yoyote ya kuja kufunga ndoa, utakuja kufunga ndoa tena?
Mimi ndo nitafunga tu tena, nitafunga tena Mwenyezi Mungu akijalia. Nitafunga kwa sababu bado naamini, mimi naamini kabisa kwamba Possible. Yani inawezekana kabisa ukawa kwenye mahusiano mazuri na nini na nini. Yeah, yani I'm very positive kwenye hilo.
Kama ukifanikiwa kuoa, na inshallah utafanikiwa, you're still young, energetic, you're doing well.
Yeah. Asante.
Ungependa kuongeza watoto, na kwa sababu tayari una mtoto mmoja aitwa Mali, kama Bob Marley.
Yeah. Mali. Mali kama treasure, wealth, yeah.
Ah, Mali, umempa jina. Unajua Kiafrika wanasema unapompa jina mtoto ndio ambavyo namna atakuwa. Ukimwita cha usiku atakuwa mtu wa matatizo matatizo.
Yeah.
Ukimwita Mali atakuwa na mali. So anaitwa Mali.
Mali, yeah.
Nilikuwa tu una mtoto wa miaka 5.
Yeah.
So una mpango wa kuongeza watoto na unataka watoto wangapi?
Mi napenda watoto pengine wanne hivi, wanne watano, lakini inategemea pia na wakati huo ambaye mke wangu yeye atakuwa na anaona, kwa sababu unajua unaweza wewe uka, yani kuna vitu vingine lazima muamue pamoja, unajua yani mkutane katikati.
Uko naye, yeah.
Unaweza ukawa unataka watano, yeye akataka wanne, anataka watatu, mkutana kwenye wanne. Unaweza ukawa unataka wanne, yeye akataka wawili, mkadecide watatu. So yeah, lakini between 4 and 5 napenda hapo.
Sawa kabisa.
Yeah.
Na umesema kitu kuhusiana kwamba inategemea sana mtu ambaye utakuwa naye. Kwa mazungumzo kati ya mwanamke na mwanaume ni kitu muhimu sana. Nadhani ni kitu ambacho vile nimekuwa nikisema kupitia kipindi cha Sema Nao DKT Tanzania kwamba ni muhimu sana kuwa na yale mawasiliano baada ya watoto, baada ya miaka fulani mtoto fulani, sababu mwisho wa siku nia nzima ya kupangilia ni vile kwamba wao waje kuwa na maisha mazuri na wewe pia ujipangilie maisha yako vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's the whole idea of family planning, au sio?
Yeah. Kabisa, kabisa.
Mambo vipi Nirvana, bado nipo na Ben Pol, Ben
Easy.
Bize, Ben Bize. Ah, tumeshiba, tumefurahi, tulikuwa Levant, we're on our way back.
Sana sana.
Nice ride, bonge ya gari fulani hivi.
Shukrani, asante sana, nashukuru.
Basi yani sijui wasanii wangapi wenye magari makali zaidi kwenye Bongo Flava. I'm just enjoying your ride, man. Da. Ha, unajua sisi tunapewaga lift tunakuaga na mbwembwe. Ongeza AC hapo.
I don't like that song. Play next.
Play next.
Connect my phone. Connect my phone.
Una wifi kweli kwenye gari yako? Si Benz.
Yeah, najua lakini yeah, it's nice. Mimi nafurahi.
Yeah.
Mimi napendaga kuita gari kama music lounge.
Right.
Yeah, gari yangu ni kama music mobile lounge fulani. Napenda kusikiza muziki na nini.
Okay.
Yeah.
So once again, thanks so much, man. So I'm just enjoying my ride right now. Now we'll keep in touch, man. We'll keep in touch. Huyo ndio Ben Pol na namna ambavyo amezungumzia masuala mbalimbali ikiwemo mahusiano yake ya kimapenzi na vile vile mipango yake ya kutengeneza familia na namna ambavyo anataka kupangilia familia yake. DKT Tanzania nao anasemaje juu ya masuala ya imani potofu yanayohusishwa na uzazi wa mpango? Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao. Mambo vipi? Mimi ni Deogratius Katama. Karibu kwenye Sema Nao. Huu ni mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa tukivifanya hapa Nirvana katika nia ya kuelezea jamii juu ya masuala ya afya ya uzazi, umuhimu wake, familia na kadhalika. Washirika wetu ni DKT Tanzania, shirika ambalo linafanya kazi ya kusambaza bidhaa mbalimbali za afya ya uzazi, zinapatikana kwenye nchi mbalimbali duniani ikiwemo hapa Tanzania. Mwenyeji wangu ni Miss Farida Rubanza ambaye yeye ni mkuu wa idara ya masoko hapa DKT Tanzania. Furaha yangu kubwa tena kuungana na wewe Miss Farida.
Asante sana Deogratius, na mimi nimefurahi tena kupata fursa hii ya kuzungumza na wewe na Watanzania wanaoangalia kuhusiana na afya ya uzazi.
Vizuri sana. Kwa kutukumbusha tu, DKT Tanzania inapatikana Tanzania, lakini sehemu ngapi zaidi inapatikana duniani?
DKT International Tanzania, kwa Afrika tuna ofisi katika nchi 24 tofauti, lakini vile vile tunafanya mauzo takriban nchi 100 duniani kote.
Wow.
Wow.
Na sisi focus yetu ni kwenye kuagiza pamoja na kusambaza huduma bora ama njia bora za afya ya uzazi wa mpango.
Tuambie tu baadhi za bidhaa ambazo DKT Tanzania inafahamika nazo. Na hapa mbele kuna Trust Lily, kuna Trust Daisy, kuna bidhaa za condoms na kadhalika. Tuambie zaidi.
Asante sana. DKT International Tanzania mpaka sasa imeweza kusajili bidhaa 29. Na bidhaa hizo tumeweza kuzicategorize katika sehemu kuu tano. Kwa hiyo tuna bidhaa ambazo ziko chini ya chapa ya Trust, ambao tuna vidonge vya majira ambazo ni Trust Lily. Tuna vidonge vya dharura ambazo ni Trust Daisy. Vile vile kwenye chapa ya Trust tuna vitanzi. Hivi vitanzi viko 7. Tuna kitanzi cha Silverline, Trust Silverline, tuna kitanzi cha Trust Safe Load, tuna kitanzi cha Trust Sleek, tuna kitanzi cha Trust PPIUD ambao ni Postpartum Intrauterine Contraceptive Device. Tuna kitanzi cha Copper T, tuna kitanzi cha Trust Copper Y na vile vile tuna kitanzi cha Trust Eloira ambacho hiko sana sana kinahusika na kina chembechembe za hormone samani ndani. Vile vile tuna chapa zetu ambazo ziko kwenye condom, ambazo tuna condom za Fiesta ambazo ziko za aina tatu, Fiesta Strawberry, Fiesta Ultra Thin na Fiesta Max Dotted. Tuna Bull ambao ni Bull Red, Bull Black, Bull Orange, alafu tuna Kiss Classic Condoms.
Tukizungumzia suala la afya ya uzazi, Miss Farida, kuna perceptions nyingi mbalimbali ambazo nyingi si za ukweli kabisa. Kwa mfano suala la unene kuongezeka uzito. Kuna baadhi ambao wana hofu kuhusisha suala la bidhaa za afya ya uzazi ama mambo ya uzazi wa mpango pamoja na kuongezeka uzito. Unaweza kuelezea hii kivipi?
Ninachoweza kusema kwa kuanzia, hii ni dhana potofu. Ni dhana potofu kwa sababu kusema ukweli hamna link yoyote kati ya njia ya afya uzazi na kuongezeka kwa unene. Mara nyingi mama ambaye ametoka kujifungua anatakiwa afanye vitu mbalimbali ili aweze akarudi katika mwili wake wa kawaida au asiongezeke. Na utakuta labda pengine mama huyo hapo hapo alipojifungua aliamua labda kuweka kitanzi. Asa kuna vitu vingi, inategemeana labda na homoni za mama kipindi hicho zimekaa vipi. Inategemeana na lishe. Mara nyingi sisi unajua katika desturi zetu za Kiafrika na hata mila zetu hapa Tanzania, ukishajifungua ndo muda wa kula mamitori, manini. Kwa hiyo unakuta tunapitiliza, na tukipitiliza ni rahisi sana kunenepa. Vile vile jinsi ambavyo unavyofanya mazoezi, mazoezi ni muhimu sana kwa mtu yoyote, uwe mjamzito, sio mjamzito, umeshajifungua, usipofanya mazoezi ni rahisi sana kuongezeka. Kwa hiyo nasisitiza hii ni dhana potofu. Uzazi wa mpango hauongezi unene kabisa, lakini ni vizuri zaidi muhusika aende kwa mshauri, mtaalamu wa afya uzazi, daktari, ili aweze akawekwa katika plani nzuri ili kuhakikisha kwamba anakuwa comfortable na weight ambayo atakuwa nayo.
Kwa yule ambaye angependa kupata huduma za DKT Tanzania, bidhaa zenu zinapatikana vipi hapa nchini Tanzania?
Bidhaa zetu zinapatikana katika hospitali mbalimbali, vile vile pharmacy ambazo zimesajiliwa, na kwa huduma zetu zingine, kwa mfano kama mipira ya kiume unaweza ukapata hata kwenye maduka ya mangi zinapatikana. Lakini vile vile unaweza ukatutembelea katika branches zetu mbalimbali. Tunapatikana Dar es Salaam makao makuu, ili kupata maelezo zaidi, yani kwa muhusika, ili tuweze kujua labda tunamdirect wapi zaidi. Yes.
Asante sana Miss Farida, na kila siku tunafurahia sana kupata elimu juu ya masuala ya afya ya uzazi ambayo DKT Tanzania imekuwa ikijikita nayo kwa muda mrefu sana.
Asante sana Deogratias, nimefurahi sana kujumuika na wewe tena.
Sema nao. Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Ziko aina nyingi za uzazi wa mpango. Kwanza kuna zile ambazo tunaita za muda na kuna zile ambazo za moja kwa moja. Njia za moja kwa moja ni pamoja na zile ambazo aidha mwanamume au mwanamke anafungwa mirija yake ya via vya uzazi na hivyo kupelekea kushindwa ku yai ama mbegu kupita. Na njia za hizi za muda na zenyewe ziko ambazo ni za muda mfupi, kuna za muda wa kati na za muda mrefu.
Na katika hizo pia ziko njia ambazo zinatumia hormones, yani vichocheo, na kuna ambazo hazitumii hormones, na zingine zinatumia tu kinga kama ilivyo mipira, yani tunaita barrier method. Katika njia hizi zingine ambazo inabidi kuzitumia kila siku kama ilivyo vidonge, kuna ambazo inabidi wewe unatumia kila baada ya miezi 3 ambayo ni sindano, kuna nyingine kila baada ya miaka 3 au 5 ambazo ni vipandikizi, na kuna ambazo ni vitanzi ambazo zinaweza zikaenda mpaka hata miaka 10. Hata hivyo niweke angalizo kidogo kwamba watu wengi wanaotumia hizi njia za uzazi wa mpango wanajikuta kwamba wanakuwa wametoka katika uzazi. Kwa kipindi cha uzazi, unajua tena watu wanajiachia, wanakula mara mitori, supu na kadhalika. Kwa hiyo katika mazingira hayo inawezekana pia kwa mtu huyu akapata uzito mkubwa kwa sababu ya ulaji wake na si moja kwa moja kwa sababu ya matumizi ya zile dawa za kuzuia ujauzito.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao. Hao walikuwa ni DKT Tanzania na masuala ya imani potofu kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango. Twende kwenye mapumziko. Tukirudi ni Fashion News, ambapo lebo ya Versace inamchukua mwanamuziki Dua Lipa kama mwanamitindo wake. Je, huu ndio mwanzo wa Dua Lipa kuingia na fani mpya kama mwanamitindo? Karibu.